Bana kila mtu tuongee siasa kidogo. Waluhya sasa kikwetu tunasemanga ukiona katoto hata kama ni kadogo, lakini ile kanaongea kanafaa mbele ya watu, hata kama ni mtoto mdogo lazima msikize. It is a high time, eh? As Luhya people tusimame na mwenzetu at least for hii miaka ya siasa nimeelewa, kulikuwa na wakubwa wetu huko mbele walikuwa wanapiga siasa ya ukombozi, wametusaidia. Kulikuwa na kina Martin Shikuku, tumekuja tumekuwa na kina Elijah Mwangale, tumekuja tumekuwa na kina George Welime Captain, tumekuwa na kina Kijana Wamalwa, wakina Mafika wa Kikuyu bado wako wanatusaidia kidogo kuona Luhya people wanaenda wapi, kina Wetangula, kina Mudavadi, lakini sasa chapo bado ni kijana mdogo, tuko na Watenya wenyewe wanamuita Watenya, si Watenya Sifuna Edwin. Ah, huyu jamaa nyota yake imeng'aa. Huwezi ulize bwana, sasa kila mtu anasema tu ni Sifuna. Chapo wanachapa mpoko wanasema ni bado ni kijana mdogo, bado wanasema hana pesa, lakini kona zote za Kenya mpaka hata Watanzania wanajua huyu Sifuna. Waluhya, Waluhya, it's high time tusimame na mmoja wetu. If Mungu amesema ni yeye, atakuwa tu ni yeye, hata tumpige vita tufanye nini, atakuwa tu ni yeye. Pate mwenzako usilalie mlango wazi. Tusimame na Sifuna. Asante sana. Na Sifuna napendanga tu vile anakuanga umetulia. Kwa sababu deal na issues, emotions, issues ile ina affect mwananchi wa kawaida. So shikilia hapo, siku moja Mungu atatenda. Ndio. Asante sana.